Nduru yake.
Wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja walipeleka kampeni za kinara wa ODM Raila Odinga maeneo ya Laikipia hii leo. Odinga akiwa yuko nchini, wandani wake waliendeleza injili yake kuhakikisha anaingia Ikulu ifikapo Agosti. Yote haya kwenye ngome ya gavana Nderitu Muriithi aliye mwenyekiti wa kampeni za urais za Odinga. Wanasiasa hao wakitumia majukwaa kurusha masumbwi kwa naibu rais William Ruto kwa kile walisema ni kumdhalilisha rais, hapa wakiwataka wakazi kutomchagua.
He is not your match. He is not your match. Alikupatia kiti ya deputy president lakini huna heshima. Musalia Mudavadi alikuwa mtu mzuri juzi, lakini kameenda huko in 3 days kamejua kutukanana.
Huyu jamaa anaitwa Ruto amekuwa mtu wa kutukana mtoto wenyu Uhuru Muigai Kenyatta. Itakuwa ni dhambi kubwa sana kwa nyumba ya Mombi mkichagua mtu ambaye hana heshima na hiyo nyumba. Unasikia?
Ukiona mwanasiasa na yeye ni naibu ya rais akiamuka, kazi yake ni kumtusi yule ambaye ni rais wa jamhuri. Sasa wewe kijana au mimi, je, atakuheshimu wewe?
Wanasiasa hao wakisisitiza kuwa Rais Kenyatta anasalia kiungo muhimu kwa siasa za Mlima Kenya.
Unajua hata mimi nilikuwa na noma na Uhuru Kenyatta. Nilikuwa namwambia usinidanganye, hiyo sio matusi. Lakini ile nimeona saa hii ni matusi of the highest order.
Wakome kutusi rais. Rais sio rika yao, rais ni rais ya Kenya na hatoshi, na William Ruto hawezi kuwa na nguvu ya kupigana na yeye.
Kuna watu kazi yao ni matusi, na sisi tunasema hatutabishana na wao. Sisi tunataka maendeleo. And the only hope.
Aidha, wamemsuta Ruto kwa msimamo wake kuwa alikuwa na mchango sawa kuhakikisha ushindi wa Rais Kenyatta.
Now let me tell you, William Ruto, ni wewe ndiye usingekuwa naibu wa rais kama si Uhuru Kenyatta. It is completely the opposite. Hata ine muangalie kura, sivyo? Mtu ambaye alifanya Uhuru Kenyatta rais wa taifa la Kenya ni hawa wananchi hawa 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 hawa.
Nimeona juzi kama huyu William Ruto amekwisha hapa Mount Kenya. Kura yake yote imehama imeenda kwa Azimio. Wananchi wa Mount Kenya yote wameingia Azimio. Sasa wameenda kutafuta reinforcement na support kutoka Mudavadi na Wetangula. Watu ambaye walikuwa na sisi, ambaye ukiweka hao kwa ratili hata watoshi mboga.
Wandani wa Odinga wamekuwa wakizuru maendeleo mbalimbali kumpigia debe Odinga, wakiahidi kufyeka kura za Mlima Kenya ifikapo Agosti 9.
Sema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Jambo nyingine,
Hawa watu wote hawajawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 Kanini Kega na sisi wa Kikuyu ambao tuko hapa na wale kwa mlima tutapanga laini tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu.
Kampeni za Azimio zaelekea kaunti ya Migori Jumatatu.